Machakos ilipiku Mombasa na kutwaa uenyeji wa dimba la CECAFA litakalong'oa nanga mwezi ujao. Na japo uga wao wa Kenyatta bado hali yake si nadhifu kiasi cha kuandaa michuano hii, gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua alikariri kwamba watakuwa tayari kabla ya michuano hiyo. Alizungumza na Hassan Jumaaaaaa katika makala ya Mikota ya Spoti.
Mheshimiwa, asante sana kwa muda wako. Je, nyinyi kuwa wenyeji wa dimba hili la CECAFA kuna ashiria nini kwa kaunti ya Machakos?
Sisi tumefurahi sana, ni jambo ambalo tunasema shukran sana, kwa sababu ni jambo ambalo litatuinua sana katika hali ya uchumi na katika hali ya michezo. Sisi tulisema ya kwamba kama Machakos tunaweza andaa dimba hili la maana sana la CECAFA na tujitayarisha. Tunajua kwamba watu wakija kutoka ng'ambo watafika hapa, wageni watakuja hapa Machakos, sio tu kuangalia ama kucheza mpira, la la la, pia wataweza kuziacha pesa hapa Machakos za kuendeleza uchumi wetu.
Huu wenyeji wa dimba hili, je, mliupata vipi?
Tulisikia fununu ya kwamba kuna, unajua lazima pia ukatega masikio. Tulisikia fununu ya kwamba kuna haja ya miji tofauti kuwa CECAFA, kwa hivyo tukakimbia mbio. Lazima tukaonyesha ya kwamba tunaweza. Tulikuwa kwenye mpangilio wa kujenga stadium, tuna mpangilio na fedha za kufanya mambo haya, tuna yale mambo yote yanayotakikana kuweza kuwa na CECAFA. Kwa hivyo tukaenda mkutano, tukaweza kuwaonyesha na tunafurahi sana ya kwamba wamekubali ya kwamba Machakos hiyo ni jiji moja ambalo litakuwa na michezo ya CECAFA.
Machakos itakuwa tayari kweli? Sioni viwanja mheshimiwa, sioni viwanja mimi.
Tumeanza kujipanga. Unajua sio muda ambao ni wa maana, ni vile tumeweza kujipanga. Katika bara letu la Afrika tunaharibu wakati sana kwa sababu tunavutia mambo kabisa. Sisi tumeangalia miezi miwili itakayofika tutakuwa tumefanya nini. Tunanuia kwamba hata kabla mchezo wa kwanza hujafika, siku 10 kabla ya michezo kuanza, tutakuwa na concert ya muziki ndio tuweze kutest ground. Tutakuwa pia na dimba la tutaka kucheza mpira. Tunataka kuita timu kubwa kama zile timu za Nairobi za nchi yetu zije zicheze kutest pitch. Kwa hivyo tutakuwa tumemaliza pitch, tumemaliza stadium hata kabla michezo kuanza. Kwa hivyo tumejipanga, kazi inafanywa usiku na mchana, fedha ziko, zilikuwa zimetengwa tayari ya kujenga uwanja. Tulikuwa tunataka kujenga kwa miezi 6, lakini sasa kwa sababu ile imekuja, tutatumia hizo fedha hizo hizo tu kujenga kwa miezi 2.
Kando na viwanja ambavyo vinatumiwa katika kipute hiki cha CECAFA, bila shaka kuna mambo kadha wa kadha, miundo misingi ambayo lazima ikiwepo, hoteli ambazo zile timu wachezaji watakuwa wanaishi. Je, mambo hayo mnayo ama mtategemea Nairobi?
Tuna hoteli za kutosha hapa Machakos, na pia kwa sababu tuko karibu Nairobi hatuna wasiwasi. Lakini pia kuna kiwanja cha kuchezea na pia kuna kiwanja cha kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tuna viwanja viwili ambavyo tunatayarisha. Tayari hapa tuna tayari viwanja vitatu vinaweza kutumiwa. Kwa hiyo tuna viwanja viwili ambavyo tunatayarisha, ndio kimoja hapa showground, iwe ni mahali pa kufanyia mazoezi, alafu Kenyatta Stadium, hiyo ndio kiwanja maalum cha kucheza mchezo. Katika hali ya barabara tuko sawa, maji Machakos nayo, stima sawa sawa. Kwa hivyo katika hali ya alama mengine yote tuko sambamba.
Changamoto zilikuwa zipi kuandaa dimba hili?
Unajua wakati mwingine maisha yakikupa jambo ambalo la manufaa, sio lazima ukazubaazubaa. Ni yule anayekimbia na kuweza kulishika ndio anaweza kutunikiwa ama kustahili kushinda. Kwa hivyo sisi hapa tunasema kwamba kama Machakos, lugha ya Kiswahili, when you see an opportunity we go for it for the sake of our people. Of course, eneo la Machakos ndio eneo la ambalo linaongoza katika hali ya utalii. Katika kufanya hivyo basi tunaandaa sehemu tofauti kuwavutia wageni. Kwa mfano, tunajenga kiwanja hapa ile tunaita public park ambayo ya kuwavutia watu, itakuwa na mahali pia pa kucheza muziki, watu wanakuja kusikiza muziki. Pia tunaandaa mambo tofauti kama kiwanja cha michezo, pia Formula 1, mchezo wa kushindana wa magari, ndio watu waweze kuja. Tunataka magari langalanga. Tunataka watu waje Machakos. Kwa hivyo ukiangalia kiwanja cha magari ya langalanga Formula 1, uangalie park ikiwa na ile amphitheater ya muziki kutoka nje na hapa, ukiangalia kiwanja cha mpira kucheza mpira, ukiangalia mambo mengine ambayo tunataka kuanzisha hapa, iwe ni kama mahali ambapo watalii wakija Kenya lazima waje hapa. Watalii wa Kenya pia wote domestic tourists waje Machakos, ndio tupate kupata fedha za kutosha kuweza kuwasaidia wananchi wetu kule mashinani popote walipo.
Katika nchi yetu.